Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa usalli wa usallimu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Uislamu, leo katika darsa yetu taingia kutafsiri Suratu Ad-Duha. Sura hii, Suratu Ad-Duha, ni sura makia khalisa, sura iliyoteremshwa Makka, wala kuna upinzani kuhusu jambo hili. Na sura hii, Suratu Duha, ni katika zile sura za mwanzo mwanzo kuteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tena ameteremshiwa alayhi salatu wassalam baada fatratin min alwahi, baada ya kipindi cha kukatika wahi, kwa sababu kulipita wakati baada ya kuwa Mtume alayhi salatu wassalam ashakuwa na uzoefu wa kupata wahi, kaja kipindi ule wahi ukawa umesimama, na baada ya kusimama kukatokea yaliyotokea, na miongoni yaliyotokea ni kuwa Mtume alayhi salatu wassalam kwa sababu ya huzuni mpaka akashindwa kusimama usiku kufanya ibada ya qiyamul layl, akawa anasikia vibaya mpaka yani huzuni zikampelekea mpaka kusikia vibaya, kushindwa kuamka usiku, mpaka mwanamke mmoja aliposikia habari hii akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, tunakuona kwamba yule sheitani wako amekuacha sasa, huamki tena usiku kuzungumza naye, akikusudia yani Allah subhanahu wa ta'ala amemtupa, hakuna wahi na wala hawezi tena kusimama usiku. Ikawa ni sababu ya kuteremshwa sura hii, Suratul Duha. Wengine wanasema sababu ya kusimamishwa, ya kustopishwa ule wahi kwa muda ni kuwa Mtume alayhi salatu wassalam walikuja watu kwake kumuuliza baadhi ya masail, masala ambayo yako kwenye Suratul Kahf, wayasalunaka an Dhil Qarnain, wakamuuliza kuhusu Dhul Qarnain na yale masala mengine ya Ashabul Kahfi na mengineo, Ashabul Jannatain. Mtume alayhi salatu wassalam akashindwa kujibu, akawaambia wale waliomuuliza njooni kesho, lakini hakusema insha Allah. Sasa sababu hii ikapelekea wahi ukasimama kwa muda wa siku 12, wengine wanasema ni siku 15, wengine wanasema ni siku 25, wengine wanasema ni siku 40. Kwa namna yote ile ni kuwa wahi ilipitikiwa kipindi ikasimama, ndio baadaye ikateremshwa sura hii, Suratu Ad-Duha. Yaqulu Allahu azza wa jalla, wadhuha wal-layli idha saja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa kipindi cha dhuha. Kipindi cha dhuha kuna tafsiri mbili na zote ni sawa, walillahi alhamd. Tafsiri ya kwanza, makusudio ya dhuha ni mchana mzima, kwa sababu baada yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta kiapo cha usiku. Kwa hivyo usiku unakabiliana na mchana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuapa kwa usiku baada ya dhuha, itakuwa ile dhuha ina maana ya usiku mzima.
Na tafsiri hii inatiliwa nguvu na ile aya Allah Subhanahu wa Ta'ala alosema, afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun, aw amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Mara ya kwanza akasema bayatan wa hum naimun, usiku, kipindi cha usiku. Kisha akasema duhan wa hum yal'abun, kumaanisha inayokabiliana na usiku ni kipindi gani? Ni kipindi cha mchana. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili ni waktu ad-duha, wakati wa duha. Wakati wa duha ni wakati ambao tartafiu fihi shams, ni ule wakati ambao jua linainuka baada ya kutoka kwake likawa limepanda kiasi fulani, ndio kile kinajulikana kama kipindi cha adhuha. Na hii kauli ya kuwa ni kipindi cha duha ndio kauli yenye nguvu zaidi. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa kipindi hiki, wallayl, vile vile anaapa kwa kipindi cha usiku, wallayli idha saja, na usiku unapofunika au unapokuja na lile au unapokuwa umetulia. Kwa hivyo saja inakuja kwa maana mbili, inakuja kwa maana ya kufunika, yule maiti akiwa amefunikwa zile nguo zake kwenda kuzikwa, husema saja, suji almayit, yani amefunikwa vizuri. Na vile vile saja inamaanisha kutulia, saja albahr, yani bahari imetulia, hakuna mawimbi. Kwa hivyo usiku umebeba sifa zote hizi mbili. Usiku kawaida huwa kuna utulivu, ndio wakati ambapo kunapatikana utulivu, na usiku vile vile lile giza lake limefunika ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa usiku ambao umetulia na giza lake likawa limefunika ulimwengu, walleili idha saja. Hivi viapo viwili, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta jawabu la kiapo, jawabul qasam. Jawabul qasam, yani kuna maneno Allah anaapa, kuna maneno anataka kuyatilia nguvu, au kuna maneno anataka kuwatoa watu shaka, wasiwe na shaka juu ya jambo hili. Jambo gani ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kulitolea shaka? Ni ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, kumhakikishia mtume wake alayhi salatu wassalam, ma wadda'aka rabbuka, hakika hajakuacha Mola wako. Kutokea kuchague Allah Subhanahu wa Ta'ala kukufanya mtume alayhi salatu wassalam, ma wadda'aka, kutokea muda huo Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakuacha. Hata kama wahi umesimama kwa kipindi fulani, lakini Mola wako Subhanahu wa Ta'ala hajakuacha. Wama qala, na vile vile hajakuchukia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama kimepita kipindi hakuna wahi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakuchukia tokea akuchague kukupatia utume, tokea Allah Subhanahu wa Ta'ala akuchague kwa kukupenda wewe kuwa ni miongoni mwa kipenzi chake Subhanahu wa Ta'ala. Allah hajakutupa wala hajakuchukia. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsimulia neema nyingine, kumsimulia mtume wake alayhi salatu wassalam, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairun laka min al-ula, walal akhiratu khairun laka min al-ula, akhira kwako ni bora kuliko mwanzo. Hapa kuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, yale yatakayokuja kila umri wako ukisongea mbele, yale utakayoyapata ni mazuri kuliko yale uliyoyapata katika umri uliopita. Kumaanisha Mtume alayhi salatu wassalam Kila muda ukisonga mbele, kila umri ukisonga mbele, Allah subhanahu wa ta'ala anazidi kumneemesha mtume wake alayhi salatu wassalam. Walal akhiratu khairul laka min al-ula. Vile vile tafsiri nyingine ni kwamba akhira kwako ni bora kuliko zile neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia hapa ulimwenguni. Yale utakayoenda kuyapata kesho akhira ni mazuri zaidi kuliko haya ulionayo hapa dunia. Walal akhiratu khairul laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kukupa fatarda, mpaka uridhike. Kwanza hapa duniani, katika kila, kama alivyotangulia kusema kwamba kila umri wako ukisongea, Allah subhanahu wa ta'ala anamzidishia neema mtume wake alayhi salatu wassalam, na neema hizo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atampa, ambazo anampa Allah subhanahu wa ta'ala kumpa mtume wake alayhi salatu wassalam, ni neema ambazo zinamfanya mtume alayhi salatu wassalam kuridhika. Neema hizi ni neema za dini hii kuenea, kupata wafuasi wengi. Neema ni neema ya dini hii kupata umakinifu. Neema ni neema nyingi, neema za futuhat, kuifitahi au kuiteka miji ambayo haikuwa mikononi mwake alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia miji ile ikawa iko mkononi mwa Mtume alayhi salatu wassalam. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Na akhira vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa mtume wake alayhi salatu wassalam mpaka ataridhika. Katika mambo ambayo atampa Allah Subhanahu wa Ta'ala mtume wake kesho yaumul qiyama ni ash-shafa'atul uzma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa mtume wake shafaa, awafanyie shafaa watu wote kesho yaumul qiyama, kisha awafanyie shafaa umma wake alayhi salatu wassalam. Vile vile katika mambo atakayopewa mtume alayhi salatu wassalam ni Naharul Kauthar, ni mto wa Kauthar, haudhu nabii sallallahu alayhi wasallam. Mtume atakapopewa atapewa neema hii ya Kauthar, nayo ni neema kubwa atakayopewa mtume alayhi salatu wassalam kesho yaumul qiyama. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa. Allah anamsimulia mtume wake alayhi salatu wassalam neema nyingine akimwambia alam yajidika yatiman, Allah subhanahu wa ta'ala, si wewe ulikuwa ni yatima? Anamwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, wewe ulikuwa ni yatima, faawa, faawa yani faawaka Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akakupa makao. Mtume alayhi salatu wassalam, kama tunavyojua, alizaliwa akiwa ni yatima tayari. Alipozaliwa kuwa ni yatima, ni nani aliyechukua jukumu la kumlea na kumtunza? Ni jaddi yake, babu yake Abdul Muttalib. Abdul Muttalib akawa anamtunza Mtume alayhi salatu wassalam, akampa makao na kumwangalia Mtume alayhi salatu wassalam mpaka akafika miaka 6. Alipofika miaka 6 akafariki Abdul Muttalib, akachukuliwa na ammi yake Abu Talib. Abu Talib akamtunza Mtume alayhi salatu wassalam mpaka Mtume karibu na kugura kutoka Maka kwenda Madina, miaka yote hiyo mpaka wakati ametumilizwa, akawa bado Abu Talib anamtunza Mtume alayhi salatu wassalam, akimpa makao, akimpa chakula, bali akimtetea, japokuwa hakumfuata katika dini yake, lakini akimuhami sana Mtume alayhi salatu wassalam. Na baada ya kufa Abu Talib, Mtume alayhi salatu wassalam akagura kutoka Maka akaenda Madina, na alipokwenda Madina vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia watu wa Madina wakampa makao vile vile Mtume alayhi salatu wassalam. Al-Ansar min al-Aus wal-Khazraj, wale Ansar watu wa Madina katika Aus na Khazraji wakampokea Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakawapa makao katika mji wa Madina. Kwa hivyo yote hizi ni neema inaonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuhami mtume wake alayhi salatu wassalam. Alam yajidika yatiman faawa. Katika neema nyingine, wawajadaka dhallan fahada, vile vile wewe ulikuwa dhallan, umepotea. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa amepotea, wala isifahamike kupotea kwa Mtume alayhi salatu wassalam ni kufanya yale ambayo yalikuwa yanafanywa wakati wa ujahilia au yale yaliyokuwa yanafanywa katika mji wa Makka. Hasha Allah. Mtume alayhi salatu wassalam kuambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ulikuwa dhalan, ulikuwa umepotea. Kupotea kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuna maana nyingine tofauti na kupotea mwanadamu mwingine wa kawaida. Kupotea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ile hali ya kuwa hairan, hali ya kuwa hairan. Hairan yani amechanganyikiwa, hajui afuate wapi. Lakini pamoja na kuchanganyikiwa kwake, kutojua afuate wapi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumjalia akafuata pasipopaswa kufuata. Ndio maana wawajadaka dhalan fahada. Au maana nyingine ni kuwa Mtume alayhi salatu wassalam ameishi katika mujtama ambao umepotea, mujtama umepotea kupotea kabisa. Sasa anaishi na watu waliopotea ambao ni wapotevu, huwa atarajiwa zaidi na yeye kuwa ataingia, atakuwa miongoni mwa wapotevu. Sasa ikiwa yeye ataonekana kuwa tofauti, anaonekana kama kwamba na yeye kuwa pamoja na umma huu, kuwa pamoja na mujtama wa aina hii, kwamba ni kama na yeye kuwa amepotea. Kwa sababu katika lugha ya Kiarabu, Waarabu wanasema mti ambao umemea katika sehemu ya jangwa, mti uliomea katika sehemu ya jangwa ambao ni tofauti na ile miti inayomea sehemu ile, wanasema hadhihi shajaratun dhalla, mti huu umepotea njia. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kuwa Mtume alayhi salatu wassalam kuwa pale Maka na watu ambao wamepotea ni kama na yeye amepotea, kwa sababu yuko pamoja na wao. Lakini yeye Mtume alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala alimlinda na kupotea pamoja na wao. Lam yasjud li sanamin, Mtume alayhi salatu wassalam hakusujudia sanamu, walam yashrab khamran, wala hakunywa pombe alayhi salatu wassalam. Wawajadaka dhalan fahada, wawajadaka ailan faaghna, vile vile ulikuwa wewe ailan. Ailan, asli ya neno hili aila, aila tunajua ni familia. Waarabu walikuwa wanasema mtu akiwa na familia akashindwa kuilisha ile familia, anaambiwa hadha rajulun ail, kwamba huyu mtu ameshindwa, bimaana kwamba ni fakiri. Kisha likaendelea neno hili, ikawa mtu yoyote awe ana familia awe hana familia, akiwa ameshindwa, akiwa fukara, inatumika kwake neno hili aila. Na vile vile neno hili limekuja katika Qur'ani, wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikumullahu min fadli, mkiogopa ailatan, yani ufukara. Kwa hivyo itakuwa maana ya ailan yani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa fukara.
Wawajadaka ailan faaghna, ulikuwa fukara wewe, huna chochote, kwa sababu kama tunavyojua kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alizaliwa akiwa ni yatima. Babake hakumwachia mali mengi, bali alimwachia mali kidogo. Kwa hivyo alikuwa ni yatima, kisha vile vile alikuwa ni maskini alayhi salatu wassalam. Lakini kwa neema yake Allah subhanahu wa ta'ala, faaghnahu Allah, Allah akamjalia, akampa ghina, akampa utajiri, tena akampa utajiri wa sampuli zote mbili. Utajiri kuna aina mbili, kuna utajiri wa moyo na kuna utajiri wa mali. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na utajiri wa aina zote mbili. Utajiri wa kwanza, Mtume alikuwa na utajiri wa moyo, hakuwa anaangalia za wenzake, hakuwa anatamani za wenzake, alitosheka na kile alichoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndio utajiri wa kwanza na ndio utajiri mkubwa aliyokuwa nao Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha utajiri mwingine ni utajiri wa mali. Aliyatoa wapi mali haya Mtume alayhi salatu wassalam? Ilhali babake alipokufa hakumwachia mali mengi, alipata mali yake kupitia kwa biashara ambayo alikuwa akiifanya kumfanyia mke wake Khadija radhiyallahu anha. Chanzo cha Mtume alayhi salatu wassalam kupata utajiri ni kupitia kwa yale mali ya Khadija ambayo alikuwa akiyafanyia biashara, kumfanyia Khadija radhiyallahu anha. Vile vile mali mengine Mtume alayhi salatu wassalam akiyapata kupitia kwa ghanaim, yale mali ya kivita. Wakienda kupigana vita, maadui wakikimbia, wakiacha yale mali, yanakuwa ni halali kwa Waislamu kutumia mali yale, na pia ikawa ni fursa kwa Mtume alayhi salatu wassalam na yeye kupata fungu lake pamoja na masahaba wake ridwanullahi taala alayhi. Na katika mali makubwa katika vita ambazo Mtume alayhi salatu wassalam alipata mali mengi ni katika vita vya Hunain, wa yauma Hunain, siku za vita vya Hunain, Mtume alayhi salatu wassalam alipata ghanaim, mali mengi mno, kiasi cha kwamba aliweza kumpa mtu mmoja ngamia 100. Sheikh Adnan, ngamia 100 ni pesa ngapi? Ngamia mmoja ni pesa ngapi? Si chini ya 100,000, sio? Sasa mali ya thamani ya milioni 10 anapewa mtu mmoja, na ni wengi. Wengine akapewa dhahabu, akaambiwa chukua dhahabu kadri unavyoweza kubeba, si kupewa kugawanyiwa. Beba dhahabu kwa kadri unavyoweza kubeba. Mtu mwenye nguvu zake aweza kubeba dhahabu kilo ngapi? Kwa uchache kilo 50, sio? Haya, dhahabu kilo 50, ukitoka hapa nenda kajaribu kutia thamani, uangalie dhahabu kilo 50 au tuseme kilo 20 tu peke yake, ni thamani ya pesa kiasi gani? Gramu moja nafikiri kwa bei ya leo, bei ya kisasa si chini ya shilingi 10,000. Hiyo ni gramu moja. Sasa kaif itakuwaje kilo zaidi ya 20 apewe mtu mmoja dhahabu? Wengine anapewa qati'an min alghanam, anapewa wale mbuzi, kipande cha mbuzi, yani mbuzi wengi mno, zaidi ya 300, zaidi hata ya 1000, mtu mmoja anapewa mali hayo. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam, hii ilikuwa ni neema Allah subhanahu wa ta'ala alimneemesha mtume wake alayhi salatu wassalam kwa kumpa mali na kumpa utajiri. Kwa hivyo katika utajiri aliokuwa nao Mtume alayhi salatu wassalam, vile vile alikuwa na utajiri wa mali. Tusije tukafikiria kwamba Mtume alayhi salatu wassalam utajiri wake ilikuwa ni utajiri wa qanaa, manake utajiri wa qanaa ndio utajiri mkubwa. Laisa alghina bikathrati al-ard, Mtume alayhi salatu wassalam katika maneno yake asema, si utajiri si wingi wa pesa, si wingi wa mali, walakin alghina ghina nafs, lakini utajiri wa kisawasawa, utajiri wa kiuhakika, utajiri uliotimia ni utajiri wa nini? Ni utajiri wa moyo. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam alipata utajiri uliotimu kwa sababu kwanza alikuwa na utajiri wa moyo, kisha vile vile akawa na utajiri wa mali ambayo mali yale hayakumbabaisha alayhi salatu wassalam. Wawajadaka ailan faaghna fa amma alyatima fala taqhar. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumsimulia mtume wake alayhi salatu wassalam neema hizi, sasa anamwamrisha na yeye awe ni mja mwenye kusubiri, mwenye kushukuru. Fa amma alyatima, jambo la kwanza anamwambia fa amma alyatima fala taqhar, ama yatima fala taqhar, usimfanyie ubaya, usimdharau yatima, kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa ni yatima. Alam yajidka yatiman faawa, wewe mwenyewe ulikuwa ni yatima, Allah subhanahu wa ta'ala akakupa makao. Na wewe leo baada ya kuwa umekuwa na makao, yatima naye ni katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, usiwafanyie ubaya wa aina yoyote. Na Mtume alayhi salatu wassalam hakuwafanyia ubaya mayatima, alikuwa mstari wa mbele alayhi salatu wassalam katika kuwafanyia wema mayatima, katika kuwafanyia wema mayatima, mpaka akasema alayhi salatu wassalam, ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, mimi na yule mwenye kumtunza yatima, kumfanyia wema yatima, kahataini fil janna, tutakuwa hivi peponi. Akaashiria Mtume alayhi salatu wassalam kwa vidole vyake viwili, cha katikati na kidole cha shahada. Kwa hivyo kumfanyia wema yatima si jambo dogo. Kwa hivyo kama ulivyofanyiwa wema na Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama uliishi bila kuwa yatima, hiyo ni neema. Uliishi wewe na wazazi wako mpaka ukawa bali, mpaka ukawa mtu unaweza kujitegemea, unaweza kufanya kazi. Kwa hivyo ukipata yatima na wewe mfanyie wema, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, wewe fanya wema kama ulivyofanyiwa wema na nani? Na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Fa amma al-yatima fala taqhar. Na katika wema ambao watu wengi wanakosea katika kuwafanyia mayatima ni kutowatendea wema mayatima katika mali yao, kwa sababu kwenye Qur'ani zimekuja aya nyingi tukitahadharisha sisi na mali ya nani? Na mali ya mayatima. Leo kuna baadhi ya Waislamu vitega uchumi vyao vikubwa ni nini? Ni mali ya mayatima, tena kwa njia ya dhulma. Wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan, msiyakurubie mali ya mayatima isipokuwa kwa njia ambayo ni njia nzuri. Katika aya nyingine, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim naran, wale wanaokula mali ya mayatima kwa njia ya dhulma, basi ni kama wanakula mioto kwenye, wanaingiza mioto kwenye matumbo yao, waliyadhu billah. Kwa hivyo anaambiwa Mtume alayhi salatu wassalam, fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-saila fala tanhar, na yule anayekuja kwako kukuuliza au kukuomba, kukuuliza masala ya dini, basi na wewe usimfanyie ubaya, muelekeze, kwa sababu wewe mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, kama utakumbuka vizuri huko nyuma anamsimulia wawajadaka dhallan fahada, yani ulikuwa umepotea, hujui wama kunta tadri mal kitabu wala al-iman, hujui kitabu wala hujui iman, Wajua imani kwa njia ya jumla, lakini hujui tafasil al-iman, hujui details ya iman, hujui undani wa iman, hujui sharia kikamilifu, hujui Uislamu kikamilifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kakujalia ukaujua Uislamu, ukaijua sharia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kikamilifu. Kwa hivyo anayekuja kutaka kuelekezwa au kukuuliza katika masala ya dini usimfukuze, patie fatwa, mjibu yale masala yake. Au kwa tafsiri nyingine, yule anayekuja kutaka msaada kwako vile vile fala tanhar, vile vile na yeye usifanye nini, usimfukuze au usimjibu jawabu ya kumuudhi, bali msikilize na zile haja zake umtimizie. Kama ni masala ya kidini unamjibu, na kama ni haja za kidunia vile vile unamsaidia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsimulia huko nyuma, wawajadaka ailan, wewe ulikuwa maskini, ulikuwa huna, leo umepata. Na yule ambaye hana pia usimsahau, na utakapofanya hivyo utakuwa umemshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama na hii neema ulionayo kutoka kwa Mola wako fahaddith, neema yoyote, ikiwa ni neema ya kidunia, ikiwa ni neema ya kidini, vile vile ikiwa ni neema ya kidini ama ni neema ya kidunia, izungumze neema hii. Kuizungumza ikiwa ni maslaha, kuizungumza mbele ya watu neema hii izungumze. Na makusudio ya kuizungumza neema ni kuishukuru ile neema, kuizungumza kwa kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuneemeshwa neema zile na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama si hizi zilizotajwa katika sura hii, neema zote ulizoneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahadith biha, zizungumze na uwe ni mja mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapomshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuzidishia katika neema alizokuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.